Hivyo moja ya jukumu letu sisi kama serikali ni kuwafanya watu wa Vingunguti, watu wa Butiama muishi kwa amani. Mheshimiwa Rais anataka nyinyi muishi kwa amani, lakini amani yenu inaondoka kutokana na nini? Na tabia ya mto. Yaani tabia ya nini? Ya mto ndio inayopunguzia nini amani ya watu wa Butiama na Vingunguti. Hivyo athari hizi ambazo tunazipata ni kwa sababu hiyo. Nini serikali ambayo imefanya? Kwa awamu ya kwanza, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amechukua kata zile mbili za mwanzo kutoka baharini unakuja kuchukua kata ya Jangwani na Mchikichini. Mkipita leo kwenye zile kata, nyumba nyingi zinavunjwa kwa sababu ule mto unaanza kujengwa kuanzia kule kwa kutumia nini? Concrete, ambapo utajengwa mpaka huku kwetu, lakini inaenda awamu kwa awamu. Hivyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa hatua hiyo. Na hivi ninavyoongea saa hizi huko Jangwani huko nyumba zinafanyaje? Zinavunjwa ili kupisha zoezi la ujenzi kuanza. Sasa kwetu sisi, wakati tunasubiri hatua zingine za pili ambazo serikali imechukua, iliwaleta wakandarasi kuona namna gani wanaweza kusaidia kuhamisha michanga ili kuweza kuruhusu mto upite katika hali ambayo mwanadamu anataka, sio mto wenyewe unavyotaka. Sasa kinachoonekana ni kwamba sisi wanadamu tunatengeneza kama tunavyoweka excavator zitoe, ziache njia. Mto ukija, maji yanatengeneza tabia yake yenyewe. Sasa na sisi kama binadamu lazima tuendelee kupambana nayo. Kwetu sisi tumepata athari hapa, lakini kwenye huu mto karibia mitaa yote, kata zote karibia 7 zote zimeathirika. Lakini hapa kwenu athari ni kubwa kubwa sana. Nyumba zilizoondoka ni nyingi, lakini sasa tunakwenda kuipoteza na nini? Na barabara. Kwa pamoja, Mheshimiwa Mstahiki hapa amesema wadau ambao wapo, kwa umoja wetu tunaanza shughuli hiyo leo. Ndio maana mnaiona excavator hii hapa chini. Tunaanza leo. Nimewatoa watu wa bonde hapa wakachukue viroba, na vijana wenzangu wa hapa, hiyo hiyo fursa ya kwenda kuanza kupanga nini? Viroba. Tunapanga hapo mpaka tutakapofika hiyo level ya hapo juu kwa hatua ya mwanzo. Hatua ya pili baada ya kupanga hivyo viroba ni kuweka mawe, lakini pia na ile gabion ambayo imeanza kule, badala ya kule inaanza hapa ili kuanza kujenga kuzuia mmomonyoko huu ambao unaendelea kutoka kwenye kingo. Hiyo ni hatua ya muda mfupi, kwa maana tunaanza leo. Tumeelewana ndugu zangu? Lakini hatua za muda mrefu, alikuja hapa injinia mkuu wa TARURA, wanaangalia namna gani wanaweza wakatusaidia kwenye hili eneo kwa hatua kidogo ya muda mrefu, kuangalia kwenye kazi ambayo inafanyika kule mbele. Yaani wakati tunafanya kazi ile ya Jangwani, kuangalia namna gani tunaweza tukawasaidia watu hawa wa Vingunguti wakati ule zamu yao bado haijafika.